Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge prime minister. Kwa hivyo huyu ndiye ananitumanga kuongea na Raila. Umejua mimi ndio naongeanga Raila face to face. Kwa hivyo ile maneno nimesema hapa, hiyo ndio ya ukweli. Na kama unafikiria kuna wengine ya ukweli, labda uende uulize kwa Raila mwenyewe. Point number 1. Nairobi mzima, sisi wanajakaranda, unaona venye tumejazana hapa, vijana hawana kazi, vijana hawana kazi juu ya maandamano. Saa ya maandamano, Babu Owino weka watu kwa forward, tukutane Kamukunji na mawe gunia gunia. Saa ya kugawa mali, tunasikia MCA ako na viti karibu tatu. MCA ndio youth leader wa Nairobi ODM, MCA ndio MCA, MCA sijui ndio kazi gani? Na Jacaranda hapa tunashinda hapa tunaongelesha microphone hapa. Hatuna kazi, tunaongelesha microphone. Sasa hii tumeenda maandamano mpaka tunaandikwa tear gas. Ukienda mahali macho yako ni red, mtu atakwambia tu wewe utanipiga, utaniandamania kwa mshahara. Wewe rudi huku. Tumeenda maandamano juu ya ODM. Sasa hii wenye wanagawiwa hii mali ni wazungu. Wakina John ndio naona tu wanagawana mali kubwa kubwa. Wazungu wameenda wametoa Oman ndio wanagawa viti. Ali Hassan ndio nani alimwambia tunamtaka? Tunataka kuambia wabunge Kenya mzima. Kama umesimama na Azimio, leave alone ODM, Azimio mzima na ulipita, hauna kura yako hapo ndani hata moja. Kura zote ni za Raila Amolo Odinga. Na sisi tunaendanga maandamano juu ya Raila Amolo Odinga. And that's why tuko na right ya kudemand kusema William Jaom akuwe youth leader ya Nairobi with immediate effect. Wanabunge oye! Wanabunge tibim! Wanabunge tialala! Wanabunge William Jaom ametosha hajatosha? Stazo aresign na siresign. Ako na kazi mbili kama nani? Alafu mtu mwingine, sasa hivi tumewachiwa watu wawili Kenya peke yake. Raila Amolo Odinga na Babu Owino. Alafu mjinga mwingine amevaa specs, ako nini? Ako inaitwa aje huko mali walipeleka Miguna Miguna.
Canada.
Ako Canada. Alafu anasema ati Babu Owino sijui aliua kijana na bunduki, hatujui Babu Owino sijui anafaa kuanguka, hatujui Babu Owino siasa yake itaisha.
Huyo ni nani?
Mimi nasema hivi, Miguna Miguna ni Mjaluo, amezaliwa hapa Migori, hapa Kano hapa.
Ni Mkuria, ni Mkuria.
Unaona hapa Kano na Nyando. Lakini sasa hii tumemdampu wapi? Canada. Na sasa hii 2027 tsunami inakuja. Dawa ya moto ni moto. Chukua mwizi akushikie mwizi. Si Wakikuyu walituibia wakabeba double chance. 2027 Babu Owino na Ndindi Nyoro ndio wanaenda kuongoza Kenya. Na wakishaingia hapo, mwenye tu atakuwa president akue, mwenye atakuwa deputy akue, Babu Owino na Ndindi Nyoro. Naambia Miguna Miguna, juu Raila alikupeleka Canada, raundi utapelekwa Israel mahali kuna maandamano kila saa.
Exile.
Juu wewe uko na ujinga ingine mingi sana. Umesoma mpaka akili sasa imeanza kutoka na ndevu. Miguna Miguna ni mwanasiasa mkubwa sana. Ati anakaa mahali ana discuss Babu Owino. Kwani unataka kuzima nyota yako kijana venye nyota yako imezimika? We nyota yako ilizimika ukachukuliwa hapa kama ukachukuliwa Bagras ukapelekwa Canada. Babu Owino anataka kuwa president 2027. Tutakupeleka Israel. Kwa hiyo ama tutakupeleka Haiti na turudishe wale mapolisi wote. Wewe ndio ukuwe Mkenya peke yako huko. Juu wewe uko na mchezo mingi sana. Kwa hivyo tumesema hivi.
Hey!
Hapa Nairobi lazima interest yetu kama wanabunge wa Jacaranda isafiwe.
Hiyo ni hatari.
Na interest yetu itasafiwa na nani?
William Ochola Jaom.
Semeni kwa nguvu, mwenye asemi atoke hapa.
Atoke.
Interest yetu itasafiwa na nani?
William Ochola Jaom.
Nani aresign? Sema Stazo. Nani aresign?
Jazo.
Nyinyi ndio mmesema, mimi sijasema. Kwa hivyo tunasema hivi, Stazo, unaishi hapa juu. Wana Jacaranda wana sweat hapa. Kila asubuhi tunaongelesha microphone hapa. Hatuna kazi. Wewe uko na kazi tatu. Wewe sijui ndio majority leader sijui kwa MCA huko kwa nini assembly ya nini? Wewe ndio tena youth leader ya ODM. Wewe ndio tena MCA mwenye afanyi kazi. Kwani unataka viti ngapi? Huwezi control viti mingi na bibi uko nao moja. Umejua hii Kenya si kama Wajaluo. Mtu alikuwa anapewa cheo kulingana na bibi yenye ako nayo. Sasa wewe unataka kuwa kiongozi ya watu na hata huna bibi moja. Utacontrol wanaume aje?
Sisi kitambo tulikuwa kitambo pewe mzee wa kijiji lazima kuwe na wanawake 10. Kama unaweza control wanawake 10 na hauwezi pigana, na kila mmoja akiamuka nyamwali chio nadi achio maber. Umeona Yesu, Yesu ameamuka ako hai. Huyo ndio mwanaume anaweza linda kijiji. Kwa hivyo tunasema hivi, hii message ifikie Sifuna kwa hii wiki, ikichelewa ni Monday. Tunataka tukutane na Sifuna, timu Wanyonyi na Aladwa tudiscuss mambo, na sisi tunakuja huko kuchukua certificate ya youth leader, hatukuji kubembeleza.
Hapo! Hapo!
Tumeelewana?
Imeenda. Imego.
Kwa hivyo watu wa media, Monday kama hao watu hawatafika hapa, Monday tunaenda maandamano kwa nini ofisi ya Senate Sifuna. Hatupelekwa timu Wanyonyi, hatupelekwa Aladwa. Lazima turudi na certificate ya William Jaom.
Hapo.
Nikimalizia
TikTok.
TikTok ni wewe. Nikimalizia, William Samoei Ruto ameenda inaitwaje Mathare, ati amepelekea Wajaluo 10,000 10,000 10,000. My friend, mimi naambia William Samoei Ruto, badala ya kupelekea Wajaluo 10,000, sisi hatujazoea handout, ungetubaia tu boat, kwa sababu sahii madambu zimelipuka huku nini huku Mount Kenya, zimekuja Mathare, samaki zimekoma Mathare. Wewe tuletee boat, sisi tuanze kutoa samaki. Sisi hatutaki mambo ya 10,000 yako. Mnadili na Wajaluo ni kama Wajaluo ni foreigners. Sisi kama mnadili na sisi hivi, Raila ikosa kiti ya AU, Babu Owino akose president 2027, tunarudi Sudan kwetu. Sasa shida Sudan kwetu pia inafaa turudi kwetu Sudan, na Wasudanisi wenye pia tuliwacha huko watulindie huko pia wametufuata Kenya. Unafika kwa nyumba unapata kiatu namba 60. Unafika kwa nyumba unapata kiatu namba 60 kwa mlango. Nyinyi madugu zetu tuliwawacha mtulinde huko, nyinyi pia mmewacha mafuta tamu, mmekuja huko, mnataka aje? Nyinyi si warefu kama Wakongo. Umejua Mkongo ni mtu mwerevu kabisa, yeye masomo luweri. Mkongo ukipata mwenye sasa anafanya kazi mzuri, mwenye anafaa kujenga nyumba ya ghorofa, huyo mtu anafanya masaji.